Bwana, kama ukipata nafasi ya kuisikiliza Hakuna Matata ya Marioo, kuna vinanda fulani hivi kama unavisikia kama zeze sio zeze, unajua ile hakuna matata, unaelewa. Lakini pia ukipata nafasi ya kuisikiliza Sensema ya Rayvanny pamoja na Harmonize, kuna vitu unavisikia kwa ndani mule vinalia, ni vyombo fulani hivi kama zeze zeze sio zeze, unaelewa eh? Sasa leo nimepata nafasi ya kukutana na yule jamaa ambaye ndo anafanya vile vitu, umenielewa? Yaani ndo mtu ambaye anatengeneza vile vitu ambavyo unavisikia kwenye hizo ngoma. Ngoma nyingi tu, nyingi tu, sio hiyo tu, nyingi tu. Ameshafanya kazi pia na Diamond, ngoma ambayo bado haijatoka by the way. Sasa yule jamaa bwana anaitwa Jilema Mwanashija. Leo sasa nakukutanisha na huyo mtu nakukutanisha naye ili uweze kumjua mtaalamu ambaye anafanya hivi vitu. Director, njoo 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 niwaonyeshe huyo jamaa ambaye ndo huwa anafanyaga hivyo vitu vikali ambavyo wewe unavisikia kwenye ngoma ambazo nimekutajia. Nimekutajia ngoma ya Rayvanny na Harmonize, lakini pia nimekutajia ngoma ya Marioo, kuna Matata na vitu vingine kama hivyo. Sasa jamaa bwana, nakutanisha naye hapa. Mzee wangu, inakuwaje?
Safi kamanda.
Kwanza heshima yako.
Na wewe pia.
Uko vizuri?
Niko furu ngangari, hakuna hata shida.
Gangari kabisa, ngangari.
Hamna hata shida. Hamna hata shida.
Noma sana.
Noma ile mbaya.
Jina lako I'm not sure kama nitakuwa nimelitamka vizuri jina lako. Natamani ujitambulishe vizuri ili watu waweze kufahamu.
Yeah. Mimi naitwa Jilema Mwanashija.
Jilema Mwanashija, nimelitamka vizuri.
Yes. Jilema Mwanashija. Chapa ya ng'ombe originali kabisa.
Mwanashija.
Yeah.
Watu wengi ukiwaambia kwamba vile vitu ambavyo vinasikika kwenye hizo ngoma kubwa ambazo nimezitaja, watu wengi wanaweza wasielewe namna gani ambavyo huwa unahusika nazo.
Yeah.
Mimi natamani kwanza utupe story kidogo kuhusiana na hivyo vitu, umekutana nao vipi, au kina Rayvanny, kina Marioo, kufanya nao ngoma?
Okay. Mimi Rayvanny nikutana naye mwaka huu mwanzoni hapa nikakutana naye. Kwanza tulianza na kina Kala Jeremiah. Kala Jeremiah baada ya kwa mashindano yao ile Bongo Stars shi ameanza kutoka pale ndo akanitafuta, ndo nikafanya naye wimbo mmoja unaitwa Usikate Tamaa.
Okay.
Ukiangalia hata kwenye video pale mwanzo nimekaa kwenye mti, ndio mimi hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, Marioo, Hakuna Matata ni moja ngoma ambayo inasumbua, inafanya vizuri sana.
Yeah.
Umeniambia mle umehusika wewe, yani kuna vitu mle umeweka yani. So natamani nifahamu Marioo ulikutana naye vipi na ilikuwaje kwaje mpaka mkatengeneza ile ngoma?
Yeah, kuna maeneo yangu mimi nafanyia kazi, wananikutaka wasanii maarufu wanakujaga pale. Basi sababu wanapenda kazi zangu ninazozifanya, wanakuja wananichukua, tunaenda tunafanya nao kazi. Yeah. Hata nani alinikuta maeneo yale yale Rayvanny. Yale yale maeneo yale yale. Kazi zangu napofanyaga kule kule Dar es Salaam.
Ambao ni wapi?
Kwa hiyo pale napofanyaga maeneo Mikocheni huko ndo wananikutaga huko mara nyingi.
Okay.
Tunaenda tunafanya nao kazi, tukishafanya nao kazi basi kila mtu na hamsini zake sasa. Yeah.
Na wanakuwa yani wasanii ukishafanya nao ngoma kama hivyo ikienda viral imefanya vizuri, malipo yake yanakuwaje?
Yani mtu anaweza kalipa tu mwanzo pale mtakapofanya analipa pale pale. Mwingine itakapotoka ngoma ndo anaweza kulipa. Au inaweza kukaa kidogo muda anaweza kalipa. Hamna hata shida, hawana galongolongo. Mi napenda mtu aheshimu kazi yangu kwanza. Na mimi sinaga papalana mtu, nikishafanya naye kazi, tumefanya kazi, aheshimu kazi yangu na mimi pia niheshimu kazi yake, hakuna hata shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Ebu mimi nataka tupe vile vionjo bwana, vile vionjo.
Ndio, usimamie huko. Usimame huko sasa ili upate nani flavor ile.
Hebu tupe ile flavor ile.
Yeah. Ili ndio limesikia kwenye wimbo wa Marioo. Hakuna matata.
Kuna matata ta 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 ta.
Oh, oh, ti, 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 ti. Umo, umo.
Afu kama ndio, hebu irudie tena. Kama ndio yenyewe hivi.
Yeah.
Noma sana.
Kwenye Sensema.
Yes.
Kwenye ngoma ya Rayvanny na Harmonize Sensema.
Yes.
Mule pia umehusika umeniambia.
Nimehusika vizuri tu.
Kwenye ile ngoma ya Sensema, Sensema na Mande Sensema.
Ya, kwa 100%. Sensema marundi, sensema, sensema.
Umehusika mule, uliwapigiaje pigiaje mule?
DJ. Ongeza sauti kudade.
Kidogo. Hebu nipe ile mule pia.
Yeah.
Wewe unajua una balaa jamaa. Bwana huyu jamaa anaitwa Jilema Mwanashida.
Sensema marundi, Jilema mwana Shija.
Mwanashida. Huyu ndo anahusika kwenye flavor za baadhi ya ngoma, yani anakaeka hivi vitu vikombwezo, yani unajua kama pilau, yani unaweka mchuzi mchuzi nini.
Ndio mimi. Yeah.
Hivyo yani so
Unajua tuseme tu ukweli kwamba hizi talenti zetu ni muhimu sana kwenye nyimbo zetu za tunazoimba kwa sasa hivi zile za kisasa, Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia hata wimbo wa Kala Jeremiah niliupigia ulibeba tuzo. Umeelewa? Na maana mimi nyimbo nyingi Chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, njerina chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, njerina chapa ya ng'ombe. Wasema ya mama, wasema wewe, yeah, yeah, oh, oh, sema yeye milimo chapa ya ng'ombe. Haya. Huu wimbo ulikuna imbwa na baba yangu. Yani yeye ndo tuseme ndo fani nimeilisi. Hii ili kupiga ya kupiga zeze hiki chombo nimelisi.
Ya kupiga hiyo. Okay.
Kwa hiyo alikuwa na uimba Chapa ya Ng'ombe. Kwanza melodi yake sio hii niliyoimba hapa. Melodi yake kabisa ni chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe. Dingela lero, dingela lero, chapa ya ng'ombe, chapa Tanzania, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, chapa Kenya, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe.
Noma sana.
Huu wimbo alikuwa na wimba yeye baba yangu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuacha yeye masuala ya muziki na hiki chombo nikawa nimekichukua mimi. Sema alikuwa takaki kabisa hiyo habari.
Okay.
Basi baada ya kuacha yeye muziki nikakichukua nikawa nakitumia na wimbo wake ndio hiki hiki alikitengeneza sisi tukiwa watoto wadogo sana mwaka 1984.
Na ndio hiki hiki. Tunatengeneza hii dude.
Yeah. Hiki tu hiki hapa ndo kipya nimetengeneza mwenyewe.
Noma sana. Hiki tu ndo kipya. Na ukiachana na Sensema, ukiachana Hakuna Matata, na Usikate Tamaa Kala Jeremiah, ni ngoma gani nyingine ambazo umefanya fanya yani ambazo tunazisikiliza afu hatujui kama wewe ndio mhusika?
Yeah. Ndio. Ndio. Bado hazijatoka, siwezi nikaanza kuzitangaza kwanza, bado hazijatoka. Nimefanya kazi na kina Diamond. Nyimbo siwezi nikazitaja hapa, bado hazijatoka, zipo mbili, zitatoka muda sio mrefu. Yeah. Kwa shtukizi hapo ndo nimefanyia, yes.
Kwa sikizi. Okay. Na nataka nijue sasa.
Ndio.
Ili ndio linakuweka mjini, yani maisha yako ya kawaida unaendesha kupitia upigaji wa hichi kitu.
Yaani mimi fani zangu ni nyingi sana. Mimi ukiacha muziki na taaluma pia ya kufundisha muziki na taaluma ya kutengenezea melody wanamuziki wa kila aina, iwe wa injili, iwe wa yani fani yoyote ya muziki, naweza nikamtengenezea melody au nikamuelekeza namna ya kuimba kwenye hiyo hiyo melody, nikaitengeneza nikamuelekeza yeye.
Okay.
Hata akiimba Kihindi sasa mimi nishamuelekeza melody, mianguko yake na nini kila kitu.
Yeah. Okay. Okay.
Ukiacha hiyo, sisi pia familia yetu taaluma tina tiba za asili tunafanya pia. Kwa hiyo fani kama hizo zote tunazibeba. Yeah. Kwa hiyo na taaluma nyingi.
Okay.
Yeah.
Lakini hujaniambia mtu ukishamtengenezea kwa mfano kwenye wimbo, ukishamwekea hivi vikorombozo vyako, huwa anakupa shilingi ngapi?
Kuhusu malipo hatutangazagi, ila inategemea na ukubwa wa msanii. Inategemea na mkubwa wa usanii kwa sababu Msanii kama msanii inategemea mwingine, unaweza akawa ni tajiri na ana pesa. Umeelewa, unaweza usielewane naye bana, nitakufanyia kwa kiasi fulani, mkaenda tu mkafanya. Shangae mtu anakupa cheki tu ya hela ya maana tu. Sasa inategemea wengine unaofanyia ni wadogo, waona mtaji. Umeelewa? Na mimi sitakaki kujikuza kwamba mimi siwezi nikufanyia kwa hela hiyo, hamna. Mimi napenda mtu naye aonekane.
Okay.
Yaani ndo mimi nachokipenda hicho.
Okay.
Haijalishi amenipa kidogo, ametoa nauli, ametoa kingi. Kwa msanii mkubwa anaweza katoa kirefu, hamna shida. Wengine unakubaliana nao kwanza ndo mnaingia studio.
Okay.
Yeah.
Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA, lenyewe lina appreciate uwepo wako kwa namna ipi?
Yeah. Ninatambua sana mimi nimejisajili miaka mingi na wala sio mwaka huu. Miaka mingi kabisa.
Kwenye shughuli zao BASATA wanakuitaga labda?
Yeah, hata hii hawa mtu nimeenda Dar es Salaam hii nilikuwepo Dar es Salaam hapa. Nimefika mpaka pale BASATA, nimeongea nao uongozi mzima, nimeongea nao hamna hata shida. Pale mimi ni nyumbani. Tukienda hata na wewe hamna mahojiano yoyote. Mwanashija ametimba ndani ya nyumba karibu. Hamna hata shida.
Okay.
Yaani hamna hata shida. Pia ili chombo changu hiki kimenisafirisha kwenda mataifa mengi tu ya Ulaya, kiwemo Ujerumani, Denmark, Uholanzi, Turuki, huko kote nimeenda.
Umeenda kote kwa ajili ya hichi hichi.
Elimu mimi sina. Elimu yangu ni fani hizi nilizozitamka hapa.
Okay.
Ndo elimu yangu mimi.
Okay. Bwana huyu jamaa bwana ni wale watu ambao tunakuwa tunasema wako behind the camera, yani hawaonekani lakini wanafanya vitu vizuri sana. Yaani ukisikiza ngoma hakuna matata ta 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 ta, huyu ndo amehusika kuweka vile aliyekuwa anapiga lile zeze, yani kama ukisikiliza vizuri, umeelewa? Sensema ya Rayvanny Harmonize, umeelewa? Yupo ndani mule anafanya vitu vyake kama hivi unavyoviona. Usikate tamaa, Kala Jeremiah yumo mule ndani anafanya vitu kama hivi.
Yes.
Na ngoma nyingine nyingi kama ambavyo yeye mwenyewe amekwambia amefanya ngoma hadi na Diamond.
Yeah.
Bado haijatoka lakini amefanya naye. Umenielewa? Na amemwekea hivi vikolombwezo ambavyo hapa wewe sasa hivi unavishuhudia.
Ndio.
So nimefurahi sana kukutana naye, unajua.
Mimi melody yoyote. Mimi wewe tengeneza studio melody yoyote unayojua wewe, melody yoyote ile yoyote. Hata kama zipo. Umeelewa?
Unafanya vitu.
Hata kama zipo wewe piga simu. Njoo bwana usikilize kazi hapa dakika hizi au dakika hii au nusu dakika. Mimi napata kitu cha kupiga. Dakika hizo hiyo hiyo moja au nusu dakika. Hiyo inawezekana hata sekunde. Kikubwa ni tune tu kwenye nani yangu niipate ile key ya ule mziki uliopo pale.
Basi. Kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Mimi napatikana kiroho safi tu kwa namba za simu ni 0787 590 562.
Taja tena namba vizuri.
0787 sawa 590 alafu 562. Ukitwanga hiyo masaa 24 iko hewani, unanipata mimi.
Unapatikana. Mkoa wote unaenda kufanya kazi.
Una mkoa wote, nchi yoyote, sio mkoa tu, nchi yoyote naruka.
Bwana nimefurahi sana.
Wewe hata kama ni huko nchi za nje, tuma tiketi ya ndege naruka bila hata shida.
Sawa.
Kuna nyingine tena ni 07 17 230 562, 0717 230 562. Hizo namba unampata Mwanashija kwa nchi yoyote, hata kama una harusi, mimi nakutengenezea wimbo bila hata kurekodi, nakuja naangusha vitu kwenye harusi yako, atatengenezewa wimbo bibi harusi, bwana harusi, kazi itaenda kama inavyotakiwa.
Jile Mangwana Shija.
Jilema Mwanashija ndani ya nyumba.
Jile. Bwana nimefurahi sana leo kukutana na wewe bwana.
Asante sana bwana. Mimi nimeona nimewatembelee maana siku nyingi sana sijakanyaga ndani ya nyumba.
Alafu sisi wadau wako. Wewe mdau wetu, si wadau wako.
Nimeona niwatembelee hapa mimi nyumbani. Yaani sijaja kwa bahati mbaya.
Safi sana.
Hapa ni nyumbani, sijaja kwa bahati mbaya, ina maana nimekuja nyumbani.
Safi sana.
Asanteni sana, nimefurahi kuwaona na tuendelee kushirikiana. Kazi zangu nitawaachia pia.